Mimi naitwa Beatrice Luomba, ni muuguzi lakini pia naratibu huduma ya afya ya uzazi ngazi ya halmashauri ya wilaya. Katika siku ya leo nipende kushukuru wadau wa CDF ambao tumekuwa tukifanya nao kazi ngazi ya vituoni na hasa katika vijiji kufundisha vijana afya ya uzazi ili kuweza kuondokana na dhana za mimba na ndoa za utotoni. Katika siku ya leo tulikuwa na mdahalo ambao ulihusu watendaji, madiwani, vijana wanaofanya hizi shughuli na watoa huduma ngazi ya afya, tukiwa tunatoa vipaumbele namna kuweza kuweka bajeti ambayo itasaidia kuelimisha vijana wengi hasa kuhusu masuala ya afya ya uzazi, tukiwa tunalenga kuisaidia jamii yetu hii ya Tarime kuweza kuondokana na changamoto za ndoa na mimba za utotoni, kuondokana na ukatili, kuondokana na ukeketaji. Kwa tunawaalika jamii wanaotusikia hata nao tuangalia kwamba dhana yetu na lengo letu ni kuliokoa jamii ili tuweze kupata vijana watakao kuwa viongozi bora kwa siku zijazo. Na tunapokuwa tumewekeza katika vijana wetu, watakuwa wazazi bora, watakuwa na familia bora na tutakuwa na jamii iliyo bora. Kwa hiyo kwa pamoja niwalike tuweze kuwekeza katika vijana wetu, tuweze kuwafundisha mila zetu, tuweze kuwafundisha namna kuwa vijana wema, na tuweze kuwasaidia waweze kuendelea na elimu. Na kwa sasa hivi elimu ya msingi ni kuanza darasa la kwanza hadi kidato cha 4. Kwa hiyo nawasihi sana tuweze kuwasaidia vijana wetu ili waweze kuwa na maisha ambayo ni mema.
Majina yangu naitwa Lina Omari, nafanya kazi na mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania NYP+. Kwa siku ya leo nimeshiriki kikao kilichokuwa kinahusiana na masuala ya kuangalia namna tutakavyo pambana na changamoto zinazowakumba vijana kuhusiana na masuala ya afya. Washiriki wakuu kwenye kikao chetu walikuwa ni wafanya maamuzi. Lengo kubwa lilikuwa ni kuangalia namna tutakavyotatua changamoto zinazowakumba vijana ili kufikia huduma rafiki kwa vijana, hususan afya ya uzazi, upande wa HIV, TB na magonjwa ya zinaa. Makubaliano tuliokubaliana kutokana na changamoto zinazowakumba vijana wasifikie hizo huduma, madiwani wamekubaliana watakavyoenda kuwasilisha bajeti zao watahakikisha kazi ya fungu litolewe kwa ajili ya kuboresha huduma rafiki kwa vijana. Vijana wanashindwa kupata huduma rafiki kutokana na miundombinu yetu ya kwenye vituo vya afya. Miundombinu yetu sio rafiki kwa vijana. Vijana ni watu ambao wanapenda wapate huduma wakiwa peke yao ili wawe huru zaidi kueleza shida zao. Sasa tukiangalia miundombinu yetu ya kwenye vituo vya afya sio rafiki kwa vijana. Hivyo tunajikuta tunawapoteza vijana wengi na vijana wengi hawafiki vituoni ili kupata huduma kutokana hakuna huduma rafiki kwa vijana. Kwa sababu tumeona kwenye halmashauri yetu kuna almost vituo 4 tu vya afya ambavyo vinatoa huduma ya HIV, hususan upande wa PrEP na PEP. PrEP na PEP ni dawa kinga za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, na uhitaji wa dawa hizi PrEP na PEP ni mkubwa, ila vituo vinavyotoa dawa hizi ni chache. Hivyo wamekubaliana wataomba bajeti kwa ajili ya kuongeza baadhi ya vituo viweze kutoa huduma hii ya dawa kinga za HIV PrEP na PEP kutoka vituo 4 mpaka vituo 8.
Asante. Kwa majina naitwa Arnold Masawe, nafanya kazi na shirika la CDF kama afisa miradi. Leo tumefanya mdahalo na watu mbalimbali ambao tunaoshirikiana nao katika utekelezaji wa mradi wetu wa Youth Care hapa Tarime. Tumeweza kuwakutanisha watendaji pamoja na madiwani, walimu pamoja na mainchaji wengine wa vituo vya afya, tukiwa na lengo moja la kuona namna gani ya kuweza kufanya maboresho kwenye bajeti zao ili kuweza kufanya maboresho kwenye huduma rafiki za afya ya uzazi na VVU kwa vijana. Watu niliowakutanisha au wadau niliowakutanisha ni walengwa wakuu katika uandaaji wa bajeti kwenye ngazi ya kata.
Tumeweza kujadiliana changamoto mbalimbali ambazo zinazoibuka kwenye utoaji wa huduma kwa vijana, kuweza kuona namna gani ya kuweza kuziboresha. Mathalani, tumezungumzia masuala mazima ya ukosekanaji wa vyumba rafiki kwa vijana kwenye vituo vya afya tunavyofanya navyo kazi na vituo vingine vya jirani ambavyo tunavyofanya navyo kazi. Tumeweza kuangalia huduma za PrEP na PEP. Tumeona ni changamoto kubwa sana ndani ya wilaya ya Tarime. Tuna vituo vinne tu ambavyo vinatoa hizi huduma za PrEP na PEP. Hizi dawa kinga ni dawa ambazo ni nzuri sana kwenye makundi ya vijana ambao wanakuwa wanashiriki kwenye zile ngono ambazo si salama. Tunaona kuna vituo vinne tu ambavyo zinatoa hizi huduma, ambapo ni kituo cha afya cha Sirari, tuna Masanga, tuna Nyamwaga pamoja na Nyangoto. Vituo vingine vyote vilivyobakia wilaya ya Tarime havitoi hizi huduma. Hivyo tumeweza kuangalia changamoto pia ya kuweza kufikia vijiji vingine au kata nyingine kwenye masuala ya huduma ya afya ya uzazi na VVU kwa vijana. Tumeona kuna ufinyu wa bajeti kuweza kuwasaidia mratibu wa mama na mtoto pamoja na waratibu wa VVU katika ngazi ya halmashauri kuweza kuzunguka kwenye jamii na kutoa elimu. Hivyo yote ni ukosekanaji wa bajeti. Tumeona kuna changamoto nyingine za watu wa huduma kutopata mafunzo ya namna ya utoaji huduma rafiki kwa vijana. Yote haya yanahitaji bajeti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejadili ambavyo vinahitaji budgeting iweze kufanyiwa maboresho zaidi. Katika mjadala huu tumekubaliana na madiwani waliokuwepo au waratibu au watengeneza bajeti ngazi ya kata kwamba kwenye bajeti zao za mwaka huu ambazo zitakazoanzia kwenye mwezi wa 11 wataweka vipaumbele mbalimbali katika uboreshaji wa bajeti zao ili tuweze kutoa hizi huduma rafiki kwa vijana, hususan budgeting kwenye masuala ya utoaji elimu. Tumekubaliana kwenye masuala mazima ya kuweka bajeti kwa ajili ya posho za watoa huduma au watoa huduma ngazi ya jamii tunaozungumzia community health workers. Tunao community health workers wanaofanya kazi kubwa sana kwenye jamii yetu, lakini ni kundi ambalo limeachwa, ni kundi ambalo hawana support yoyote. Kwa wametuahidi wataweka vipaumbele kwenye bajeti zao. Pia wameweka vipaumbele kwenye masuala mazima ya kuweka majengo au kutoa zile huduma rafiki kwa vijana. Wametuahidi ni kwamba ni mojawapo pia kipaumbele watakiweka kwenye bajeti zao. Pia wametuahidi kwenye vituo hivi vya afya kuweza kuhakikisha kwamba watatoa bajeti kwa ajili ya kusaidia pia ngazi ya halmashauri kuweza kufanya zile tunaziita supervision kwenye vituo vya afya, kuweza kujua kuna changamoto zipi, aidha ni madawa, vifaa tiba vimeisha, je, vinaagizwa, wanafanya kuagiza kwa wakati ili vijana au watu wengine wanaokuja kwenye vile vituo vya afya waweze kuzipata hizi huduma, kwa sababu kuna kuwa na hiyo changamoto sana ya kushindwa kufanya supervision kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumekubaliana kwenye vituo vya afya ambavyo wataenda kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kama vitafanyiwa kazi, ni malengo yangu au ni matarajio yangu, wataenda kuhakikisha kwamba zile huduma rafiki kwa vijana kwenye vituo vyetu vya afya tunazozitaka zitaenda kufikia malengo.
Majina yangu naitwa Mheshimiwa Victoria Gerard Mapesa, ni diwani kutoka tarafa ya Inchugu, napatikana katika kata ya Sirari. Tupo hapa kwa mwaliko wa CDF, tumeweza kufanya mdahalo na kujifunza kuhusu uzazi salama kwa vijana. Pamoja na mambo mengi tuliyofundishwa, sisi kama waheshimiwa madiwani ambao tunaongoza jamii kubwa ya wananchi inayotuzunguka, tumejifunza mambo mengi kutokana na elimu inayotolewa hususan kwa afya ya vijana, kwa mambo ya maambukizi ya VVU. Tumefundishwa pia kwa sababu ya changamoto zinazopatikana, vijana wetu wanashindwa kuwa na uhuru kwenda kufanya upimaji katika vituo vya afya kwa ajili ya ukosefu wa chumba maalum kwa vijana ili waweze kupata usubutu wa kuweza kujadiliana kwa kina na kuweza kuwasilisha kero au changamoto wanazokutana nazo. Lakini pia sisi kama madiwani sasa tutakachoenda kukifanya ni kufanikisha upatikanaji wa fedha, nikimaanisha kwamba upanuzi wa bajeti katika kata zetu na halmashauri yetu ili vijana wetu waweze kupewa elimu ya kutosha zaidi ya hii walionayo sasa, Ili waweze kuwa na usubutu wa kujipima VVU, lakini wawe na usubutu wa kuweza kusimama mbele ya wenzao na kuweza kuwapa elimu ambayo wanaipata. Sisi kama waheshimiwa madiwani tutaenda kufanikisha upanuzi wa bajeti katika kata zetu na halmashauri zetu ili kuweza kuongeza idadi ya vituo vya afya vinavyotoa huduma ya dawa kinga. Mpaka sasa ndani ya halmashauri yetu vituo vinavyoweza kutoa huduma hiyo ni vituo 4 tu, kiasi kwamba inapelekea halmashauri ya wilaya ya Tarime vijijini ni kubwa, na kama vituo vinavyoweza kutoa huduma hiyo ni vituo 4, inatokea changamoto ya wahusika wahitaji wa huduma hiyo kushindwa kufika katika maeneo kwa sababu ya umbali. Hivyo basi, kama bajeti yetu itapanuliwa na kuongeza idadi ya vituo vinavyoweza kutoa huduma hiyo ya dawa kinga kutoka vituo 4 na hatimaye tukaweza kufika hata vituo 8, itapelekea kupeleka huduma kwa urahisi kwa wananchi na kuweza kujipatia huduma inayohitajika.
Kwa majina anaitwa Mwita Magige maarufu Vatican, diwani wa kata ya Nyamwaga. Leo nimeshiriki semina hapa Tarime ambayo imeendeshwa na watu wa CDF, na kwa kweli semina ilikuwa ni nzuri ambayo imehusu sana sana, inaongelea kuhusiana na afya kwa ajili ya vijana wetu, namna ambavyo wanaweza wakapewa huduma, lakini pia namna ambavyo wanaweza wakajikinga na magonjwa mbalimbali hasa haya ya kuambukiza, lakini pia ni namna ambayo tunaweza tukaboresha huduma ya afya katika sehemu zetu za kutolea huduma za afya, kwa maana kuboresha hasa tunapokuwa tunatoa kwa vijana wa jinsia zote mbili, yani me na ke. Na kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nimeyaelewa kutokana na semina hii, ikiwepo namna ambavyo wanatoa elimu, lakini pia namna ambavyo wanatoa ushauri na kuboresha huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na kata yangu ya Nyamwaga ikiwa mojawapo ya kata chache ambazo zinapata huduma hii kwa ngazi ya halmashauri yetu. Na mimi kama diwani ambaye nashiriki katika maamuzi hasa kwenye bajeti za halmashauri, basi na mimi yale ambayo nimeona yana umuhimu nimeyachukua na nitaweza kushawishi ili tuweze kuibua kwa ngazi yetu ya kata, kwa maana ya kuboresha huduma katika sehemu zetu kwa ajili ya vijana. Vijana hasa wanahitaji huduma za faragha zile, kwamba wawe na sehemu maalum kwa ajili ya kuhudumiwa. Lakini pia nimeona tumejifunza kuhusiana na malezi kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume, jambo ambalo mimi pia kama mzazi limenijenga na nitakuwa sehemu ya kushawishi watu wengine ili waweze kuwa na malezi bora kwa ajili ya vijana wetu.
Mheshimiwa Steven Nyahiri ni diwani wa kata ya Mbogi. Kwanza nishukuru kabisa shirika la CDF kwa kazi nzuri na mafunzo ambayo wameyatoa kwa siku ya leo. Wametoa mafunzo mazuri ambayo binafsi nimeyaelewa, na baada ya kutoka hapa tutarudi kwenye kata zetu kwa ajili ya kuwapa wenzetu. Sasa nianze kwa kusema kwamba CDF kwa hayo waliofundisha wametuonyesha swala la afya bora kwa vijana, swala la kujikinga masuala ya VVU, masuala ya TB kwa maana ya kifua kikuu. Na hii elimu ni elimu ambayo inatakiwa kwanza tuipate kwenye jamii. Na tunapoipata kwenye jamii ni namna gani sasa inaweza ikarudi ikasaidia watu wa chini ambao binafsi swala la kupima kujua afya zao ni swala gumu sana. Lakini katika mafunzo yao wameonesha kwamba kuna vifaa ambavyo vinaletwa kwa ajili ya kupima kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu. Tena ni vifaa ambavyo ni bora. Zamani mtu alikuwa anaogopa kuchoma kwa ajili ya kutoa damu, lakini kuna vifaa vya kutumia, unaingiza kwenye mdomo kama mswaki, unakuta tayari umeshachukua sample, unaenda unapima, unajua afya yako. Kwa ni jambo la muhimu sana watu wetu wajue, waelewe. Ule uoga ambao mtu anaogopa kwamba naenda kuchoma kidole ni maumivu na vitu vingine, sasa hivi hakuna vitu, kuna vipimo ambavyo taasisi wameleta ambavyo vinaweza kutusaidia bila kumfanya maumivu yoyote. Kwamba tunaenda kuandaa bajeti ya mwaka 24 25. Na hii bajeti hususan ukizingatia kwenye nafasi ya vijana ambao ndio hili swala au hii semina nawalenga sana. Mwezi wa 10 wa 11 tunaenda kuanza kwenye ngazi ya chini, ngazi ya jamii, kwenye vijiji, tunaanza kwenye vijiji, tunakuja kwenye WDC na baadaye tunaenda halmashauri kwa ajili ya kwenda kuipitisha bajeti. Kwa hiyo nadhani kwamba ni sehemu ambayo tutaenda kuchukua mawanda mazima kwenye upande wa vijana.
Tuwaingize kwenye swala la kujua kupata elimu, kwa sababu ni sehemu ya afya ambayo wanatakiwa kwamba wajue afya zao, lazima wajue namna ya kuweza kujilinda, namna wajue namna wanavyoweza kuishi. Kwa hiyo ni swala la muhimu kwamba tutaenda kupitisha bajeti ambayo itakuwa katika upande wa vijana kuwasaidia kwenye swala la afya, wajue afya zao, lakini pia kupata elimu ambayo itakuwa inawasaidia. Tupate bajeti ambayo utapata kwamba tukisema kwamba tunahitaji kutoa semina, watu wakitoka wilayani, watu wakija kwenye jamii huku chini, waje wakatoe elimu kwa hao vijana huku chini, wajue mambo mazima kwa ajili ya kujua juu ya afya zao.